Shukrullah ala ni'amihi wa alaihi, kumshukuru Allah kwa neema mbalimbali alizotupa, neema ya macho, neema ya masikio, neema ya ulimi, neema ya mdomo, neema ya viungo vyote viko kamili, neema ya usingizi. Ukiweka tu dakika 3-5 unakoroma, wengine mpaka wameze dawa ndio wanalala. Neema hizo. Lakini vijana wa zama hizi mmedata na mnajizima data. Nimesemaje? Vijana wa zama hizi mmedata na mnajizima data. Hamuoni kuwa neema ila ni pesa na mali. Ni kweli katika neema za Allah pesa na mali ni miongoni mwa neema za Allah, tena zile zilizo ndogo ndogo, wala sio neema kubwa kubwa. Neema kubwa ni Uislamu, neema kubwa ni iman, neema kubwa ni kuwa na siha njema. Bwana Mtume anasema ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas, neema mbili watu wengi wameghafilika nazo, asihatu, kuwa na siha njema, kuwa na afya njema, walfaragh, na kuwa na muda wa kuweza kumwabudia Mola wako na kufanya mambo yako. Ni katika neema za Allah juu yako, lakini mimi na wewe hatutambui neema hizo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ama baada ya kumshukuru Allah jalla fi ulah na kumtakia rahma na amani mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nina furaha bila ya kiasi wala basi, nina furaha isiyokuwa na kifani Allah kunijalia leo tena kwa mara nyingine tena kuhudhuria katika msikiti huu mtukufu kabisa, nyumba miongoni mwa nyumba za Allah, msikiti unaoongozwa na ndugu yangu rafiki yangu Sheikh Shakur. Mara ya mwisho nilitoa muhadhara magharibi, na leo muhadhara umepangwa kuwa ni alasiri, na leo ni Ashura, tumefunga sote. Namwomba Allah atutakabalie ibada zetu. Namwomba Allah aniwezeshe katika mada ya leo, naitoa katika dakika za majeruhi, huku umefunga. Nafunga kawaida yake kuanzia alasiri na kuendelea ndio inakuwaga kali kuliko asubuhi. Nimefurahi kuona mashekhe mbalimbali, Sheikh Ibrahim yupo, Sheikh Saad yupo, Sheikh Songoro yupo, Sheikh Shakur mwenyewe kakaa kule mbali kajificha. Shekhe wangu mzee wangu Sheikh Jaula nimemwona leo mashallah.
Takbir. Furahi sana.
Nina rafiki yangu hapa Sheikh Saidi,
Mashaallah, takbir.
sijawahi kumwona mtu mkarimu Burundi hii kama Sheikh Saidi.
Naam.
Na nitakupeni dalili moja ndogo sana. Huyu bwana kila anaponiona ananipa hela mimi. Mwaka jana kanipa hela kwa Sheikh Kanjali, mashahidi nyie. Na juzi tumekota jana, ilikuwa wapi?
Jana hapa barabara 9
Jana kachomoa pesa zake ananipa mimi, ananipa sadaka mimi.
1000.
Wakati mimi ndo natakiwa nimpe yeye. Nikamwambia safari nitakupa mimi wewe, na nitampa jiko safari hii. Unasemaje? Uko tayari kwa Sheikh Saidi?
Unaniangusha Saidi bila shekhe.
Saidi, mimi natoa mahari, Sheikh Shakura anaozesha, Sheikh Songoro atapiga dawa ya ndoa. Unasemaje? Inshallah, inshallah. Ndugu zangu, mada yangu ni mada ambayo kwanza ni sensitive sana, na ni mada ambayo inahitaji muda sana, na muda si rafiki, na ni mada ambayo ni muhimu sana kwa Waislamu wa zama hizi. Kichwa cha habari cha mada yangu kinasema hii ndio siri ya ulichonacho kudumu na kupata usichonacho. Hii ndiyo siri ya ulichonacho kudumu na kupata usichonacho cha ziada. Maneno haya ni maneno yaliyosemwa na wanawazuoni mbalimbali, lakini ni maneno ambayo yamo ndani ya Qur'ani tukufu. Sikiliza athar ma'thur kutoka kwa wanawachuoni wa Kiislamu, wanatuambiaje? Ni ibada ipi, ni siri ipi ambayo itakufanya kila ambacho Allah amekupa kitadumu zaidi na kile ambacho hajakupa kitakuja kwako? Yani hakuna raha kama hiyo. Alichokupa Allah kitaendelea kudumu na asichokupa kitakuja kwako. Na hayo ndiyo tunayoyataka wanadamu wote. Kila ambacho Allah katupa asitunyang'anye, si ndio jamani? Kisitoweke, si ndio jamani? Kisipeperuke, si ndio jamani? Kidumu, si ndio jamani? Lakini pia tunatamani na vya ziada, kweli si kweli? Sasa siri ya kila alichokupa Allah kidumu na kile ambacho hakijakupa kije kwako ni kama ifuatavyo. Wanawachuoni wanasema siri hapa, ndugu zangu, ni moja tu, ni mtu kuwa na tabia ya kushukuru sana, ni mtu kuwa na tabia ya kumshukuru sana Allah jalla fi'ulah, ni mtu kuwa na tabia ya kumshukuru Mola wake juu ya kile alichompa. Ukishukuru kwa kile alichokupa Mola wako, hata kama unakiona ni kidogo sana, kwanza hicho kitadumu, na Allah ameahidi atakupatia na vya ziada. Wakasema wanawachuoni, ashukru qaidul mawjud wa saidul mafqud. Angalia maneno yaliyokwenda zaidi ya shule. Ashukru qaidul mawjud wa saidul mafqud. Ibada ya kushukuru, tabia ya kuwa na shukrani kwa Mola wako, kinapelekea kila alichokupa Allah umekwisha kifunga, hakitotoka kwako. Lakini pia kitasaka na kuwinda na kutafuta kile ambacho huna. Subhanallah. Qaidul mawjud, ashukru qaidul mawjud wa saidul mafqud. Shukrani, kumshukuru Allah juu ya neema mbalimbali alizotupa kutapelekea kile alichotupa kudumu na kile asichotupa kitakuja chenyewe tena bila ya noma wala kokoro.
bila ya tabu wala shida, bila ya wewe kutegemea. Walidhalika wengine wakasema ashukru yajlibu almafqud wa yazidu almawjud. Ashukru yajlibu almafqud wa yazidu almawjud. Tabia ya mtu kuwa na shukrani kwa Mola wake mlezi, tabia ya mtu kumshukuru Allah mara kwa mara juu ya neema mbalimbali alizompa, hilo tu peke yake ndio siri ya mafanikio. Hilo litapelekea hicho kidogo alichokupa Allah au kingi alichokupa Allah kitaendelea kudumu kwako, na kile asichokupa kitakuja kwako. Inawezekana wa vijana wa Buyenzi wa maadraka mabuyenzi hawajanielewa mpaka sasa, wakasema sisi tuna neema gani bana? Maisha yenyewe haya ni shaghala baghala, ni pangu pakavu tia mchuzi, hatuna kazi wala bazi, hatuna chochote. Anakuja kutuambia nini huyu shekhe wa Dar es Salaam, jiji la gharama, eti siri ya mafanikio ili ulichonacho kidumu na usichonacho ukipate tena ziada ni kumshukuru Allah juu ya kila alichokupa. Eti mimi nina kitu gani alichonipa? Wako watu wanaosemaga hivyo, wanaamini hawajapewa chochote. Sasa mimi naanza kukupiga bakora ya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba Allah amekupa vingi sana, ametupa vingi sana, lakini mimi na wewe hatuoni. Wanawachuoni wanasema akbaru ni'matin an'amaha Allahu alaina nahnu almuslimin hiya ni'matu lislami wa ni'matu liman. Neema nambari moja, neema nambari moja, neema nambari moja aliyotupa Allah sisi sote Waislamu ni kile kitendo cha sisi kuwa Waislamu. Neema ya Uislamu na neema ya iman ndio neema kubwa kabisa kuliko neema zote ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametupa sisi. Kitendo cha wewe kuwa Muislamu, kukiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi, ukasema la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah, hakika Allah amekuchagua, hakika Allah amekupendelea, hakika Allah amekupa neema kubwa kuliko neema zote. Walidhalika Bwana Mtume anasema walladhi nafsi biyadihi la tadkhulu ljannata hatta tu'minu, ninaapa kwa yule ambaye nafsi yangu mimi iko mikononi mwake, hamtoingia janna, hamtoingia peponi mpaka muwe Waislamu. Una tiketi ya kwenda peponi ndugu yangu. Neema ya pili, Muislamu anayejitambua anaswali mara tano kwa siku. Allah anasema ndani ya Suratul Baqara, wa innaha lakabiratun illa ala al-khashi'in, hakika ya swala ni jambo zito mno, jambo kubwa mno, isipokuwa kwa wanyenyekevu. Hapo ulipo wewe unaiswali sala tano, ni mnyenyekevu mbele ya Mola wako kwa ushahidi wa Qur'ani tukufu. Hii ni neema ya kwanza, neema kuu, neema kubwa kuliko neema zote, neema ya Uislamu, neema ya iman, neema ya kuwa katika ummatu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tukija katika neema mbalimbali, Alizotujalia Allah, ndugu zangu, ziko nyingi mno, lakini mimi na wewe tumekuwa ni wachoyo wa fadhila, hatuangaliagi kile alichotupa, vingi aliyotupa, vingi alivyotupa, tunaangalia vingi walivyo navyo watu. Hebu sikiliza Allah anasemaje katika suratu Ibrahim. Allah anasema wa atakum min kulli ma sa'altumuh, na Allah amekupeni kila mulichomuomba. Shekhe, unataka kutuambia nini? Mambo yangu mpaka leo ni mabaya, moja haikai, mbili haikai, kanipa kitu gani mimi? Qur'ani nasema Allah amekupeni kila mulichomuomba. Bwana Mtume anasema mwanadamu anaweza kumwomba Mola wake na Mola akawa amemkubalia maombi yake, lakini asipate anachokitaka hapa duniani. Kwa mfano, unaomba utajiri, unaomba mali, Allah dua hiyo kaipokea. Badala ya kukupa utajiri au mali, Allah ameona akuondolee balaa kubwa kweli kweli ambalo amekwisha kuandikia. Hayo kayasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anasema basi nilipanga nikupime, nikujaribu kwa mtihani wa kupata ajali na uwe mlemavu unakaa kitandani miaka 20. Kipi bora kwako, uwe kitandani miaka 20 au uwe hivi hivi leo unapata kesho unapata, lakini uwe mzima wa afya? Kipi bora? Kipi ndugu zangu, kipi bora kwako? Hamjanielewa? Wale si mnawajua, si vijana wenu hapa. Unaweza kumwomba Allah jambo na Allah akakupa lile jambo, lakini asikupe unavyotaka wewe, akakujibu kwa njia tofauti. Mfano, akakuepusha na janga kubwa, akakuepusha na balaa kubwa ambalo lingelikupata, au ameipokea dua yako lakini akaona akupatia akhera. Kwa hiyo Allah alivyotupa ni vingi sana. Katika suratu Ibrahim Allah anasema wa in ta'uddu ni'mata Allahi la tuhsuha, na mkisema muzihesabu neema za Allah mbalimbali zilizo juu yenu, hamtoweza kuzihesabu wala kuzidhibiti. Innal insana ladhalumun kaffar, hakika ya mwana wa Adam ni mwingi wa kujidhulumu na ni mwingi wa kukufuru. Katika suratu Nahli anasema wama bikum min ni'matin famin Allah, na neema zozote mulizo nazo mukae mkijua kwamba neema hizo amekupeni Allah, zimetoka kwa Allah. Angalieni neema alizotupa Allah. Katika suratu Nahli Allah anasema wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum, wallahu akhrajakum min Butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a, na Allah ndiye aliyekutoeni katika matumbo ya mama zenu ili hali hamjui chochote. Wajaala lakumus sam'a wal absara wal af'ida, na akakujalieni macho na akakujalieni masikio na akakujalieni kifua, moyo. La'allakum tashkurun, ili mupate kushukuru. Wangapi katika wanadamu wamezaliwa hawaoni, ni vipofu? Sote tuliokuwa katika msikiti huu Masjidun Nur hapa Buyenzi 17 kwa Sheikh Shakur, sote tuna macho, hatuna macho? Hivi ni nani anaweza kununua macho? Na macho yanauzwa wapi? Allah amekupa macho uko mzima ndugu yangu, kakupa masikio uko mzima ndugu yangu, amekupa moyo uko mzima ndugu yangu. Anasemaje katika Suratul Balad? Alam naj'al lahu ainain, hivi sikumjalia mwanadamu macho mawili, walisana wa shafatain, hivi sikumjalia ulimi mimi huyu mwanadamu, sikumjalia midomo miwili. Angalia mdomo ulipokaa katika uso, umekaa sehemu nzuri. Mdomo ungekuwa umekaa tumboni hapo, unachukua chakula unapeleka huku, au umekaa nyuma unachukua chakula unatumbukiza hivi kama tembo, ingelikuwaje? Yote haya Allah ametujalia ndugu zangu. Ukiacha hilo, Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Mulki anasema qul huwa alladhi ansha'akum, sema yeye Allah ndiye aliyekuanzisheni. Waja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'ida qalilan ma tashkurun, sema yeye Allah ndiye aliyekuanzisheni, aliyekuumbeni, akakujalieni masikio na macho na moyo, lakini ni wachache wenye kumshukuru Allah juu ya neema hizo. Allahu akbar. Wanadamu wengi ili tumshukuru Allah jalla fi ulah, sisi tunadhani ya kuwa ili ushukuru neema za Allah lazima Allah kupe dunia. Allahu yu'ti dunya man yuhib wa man la yuhib wa la yu'ti al-akhirata illa man yuhib. Katika polisi za Allah, katika taratibu za Allah, katika sera za Allah, humpa dunia anayempenda na asiyempenda. Na ndio maana makafiri wako wengi wana maisha mazuri katika dunia hii. Allah humpa dunia anayempenda na asiyempenda, lakini hampi akhera illa yule anayempenda. Neema alizotupa Allah ndugu zangu ni nyingi sana. Neema ya kula chakula cha aina chochote bila ya miko yoyote. Wangapi katika ndugu zetu wanaambiwa chakula cha kilichokuwa chenye chumvi usile, presha itapanda. Chenye sukari usile, sukari itapanda. Madaktari walivyokuwa wana roho ya ajabu, Shekhe Songoro, wanakuambia chumvi usile, ambacho ndicho kinanogesha chakula, na sukari usile, na ndicho kinachotia ladha chakula. Mtu leo hajui ladha ya chakula, anakula ili mradi aweze kuishi. Njoo kwenye chakula, kwenye mafuta, usile mafuta. Leo wewe unajiona hali yangu mbaya, pangu pakavutia mchuzi. Ukienda hospitali kwenda kupimwa, pengine huna ugonjwa wowote, unadunda kama kawa, huna noma wala kokoro, na humshukuru Mola wako kwa hilo. Angalieni wale wandawazima jalalani, wanakula uchafu wote. Kweli si kweli? Ushawahi kumwona mwenda wazimu anaumwa typhoid, tauni, ugonjwa wa kuharisha, kipindupindu? Ushawahi kumwona mwenda wazimu anaumwa? Analala kwenye takataka, anakula takataka. Allah amemkinga. Nenda we jaribu kula takataka, siku ya pili we hoi maututi. Zote ni katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, nimeanza tu kama mukaddima kuonyesha ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ametupatia neema mbalimbali, lakini ni wangapi wenye kumshukuru? Shukrullah ala ni'amihi wa alaihi, kumshukuru Allah kwa neema mbalimbali alizotupa. Neema ya macho, neema ya masikio, neema ya ulimi, neema ya mdomo, neema ya viungo vyote viko kamili, neema ya usingizi. Ukiweka tu dakika 3-5 unakoroma, wengine mpaka wameze dawa ndio wanalala. Neema hizo. Lakini vijana wa zama hizi mmedata na mnajizima data. Nimesemaje? Vijana wa zama hizi mmedata na mnajizima data, hamuoni kuwa neema ila ni pesa na mali. Ni kweli katika neema za Allah pesa na mali ni miongoni mwa neema za Allah, tena zile zilizo ndogo ndogo, wala sio neema kubwa kubwa. Neema kubwa ni Uislamu, neema kubwa ni iman, neema kubwa ni kuwa na siha njema. Bwana Mtume anasema ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas, neema mbili watu wengi wameghafilika nazo, asihatu, kuwa na siha njema, kuwa na afya njema, walfaragh, na kuwa na muda wa kuweza kumwabudia Mola wako na kufanya mambo yako, ni katika neema za Allah juu yako. Lakini mimi na wewe hatutambui neema hizo. Ndugu zangu, kumshukuru Allah juu ya neema zake mbalimbali ni katika ibada kubwa kubwa. Kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala katika neema zake mbalimbali ni katika amali zilizo kubwa kubwa. Manabii wenyewe walikuwa wakimshukuru Allah jalla fi ulah kwa neema zake mbalimbali. Nabii Nuh alayhi salam, Allah anamzungumzia katika suratul Isra. Allah anatuambia Nuh alikuwa ni mja mwenye shukrani kweli kweli kwa Mola wake. Angalia Nuh anatajwa, Allah anasema dhurriyata man hamalna ma'a Nuh innahu kana abdan shakura. Ni kizazi tulichokibeba pamoja na Nuh katika safinatun najah, katika jahazi la uokovu. Hakika yake Nuh, innahu kana abdan shakura, hakika yake Nuh alikuwa ni mja mwenye kushukuru mno Mola wake. Nabii huyo alikuwa ni mwingi wa kumshukuru Mola wake Allah jalla fi ulah.
Musa alayhi salam, Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia ndani ya Suratul A'raf, anamwambia nini? Ya Musa inni istafaituka ala nnas. Ya Musa inni, ya Musa ataituka wa kun minash shakirin. Ya Musa, ewe Musa, inni istafaituka ala nnasi, hakika yangu mimi Allah nimekuchagua wewe, nimekuteua wewe kutokana na watu wote. Birisalati, nimekuchagua nikupe risala yangu, meseji yangu, kitabu changu cha Taurat. Wa bikalami, nimekuchagua wewe kukuzungumza na wewe mara kwa mara. Fakhudh ma ataituka, chukua kwa nguvu yale niliyokupatia. Wa kun minashakirin, na uwe miongoni mwa wenye kushukuru. Daud alayhi salam katika suratu Saba au katika suratu Fatir, Daud alayhi salam Allah anamwambia nini? Nabii Daud alayhi salam Allah alimpa neema kede kede. Sasa angalia neema alizopewa. Kapewa utume yeye na watoto wake, kapewa ufalme na utume. Allah anamwambia nini? I'malu ala Dauda shukra, i'malu ala Dauda shukra, enyi familia ya Daud, fanyeni kunishukuru juu ya neema zangu. Wa qalilun min ibadi ash-shakur, na ni wachache mno katika waja wangu wenye kunishukuru. Wanawachuoni wasema ashukru yakunu bil af'al walhamdu yakunu bil aqwal. Kushukuru kunatokana na vitendo na kusema alhamdulillah kunatokana na kauli, maneno. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia hadi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amshukuru, ili hali Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu, wakati mwingine nyumbani kwake panakuwaga pangu pakavutia mchuzi. Sheikh Jaula sema pangu pakavutia mchuzi.
Naam Sheikh. Wangu pakavu pia usiku.
Watoto wa Dar es Salaam, jiji la gharama, wakikwambia pangu pakavutia mchuzi, maana yake sina chochote, mweupe. Ndio maana ya pangu pakavu tia mchuzi. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu, wakati mwingine alikuwa analala na njaa. Wallahi, nenda katika Riyadhu Salihin katazame hadithi ya Bibi Aisha aliyoipokea Imamu Muslim. Siku moja isiyokuwa Ramadhan, Bwana Mtume anatoka alfajiri msikitini, ubao umemkamata kweli kweli, njaa imemkamata kweli kweli. Kaja kwa Bibi Aisha anamwambia, hal indakum min shay, mke wangu Aisha, kuna chochote kitu? Nasikia njaa sana. Akamwambia, la, hapana ya Rasulullah, leo ni pangu pakavutia mchuzi. Akasemaje? Fa inni idhan saim, basi kama ndo hivyo mimi nimetia nia ya kufunga. Anatia nia ya kufunga baada alfajiri, jua limekwisha chomoza, Baada ya kukosa chakula, kwa sababu hii ni funga ya sunna, sawa eh? Funga ya fardhi inataka tangia usiku uweke nia. Siku ya pili shekhe kaja tena kaamua afunge siku ya pili, na hii yaonyesha alikuwa akifunga funga zingine kwa sababu ya kukosa chakula. Hadithi iko wazi kabisa. Siku ya pili amefunga. Bibi Aisha akamwambia Rasulullah, leo mambo mazuri, uhdia lana haisun, tumeletewa bokoboko, kuna chakula kizuri cha maana leo kimeletwa. Akamwambia arinihi, hebu nionyeshe nikione. Falaqad asbahtu saima, leo mapema nimeamua niamke nafunga. Alipoonyeshwa akakipenda, faakala, akafungulia akakila. Bibi Aisha anasema miezi miwili mfululizo jiko haliwaki katika nyumba ya Bwana Mtume Muhammad. Maana yake nini? Maana yake ni ile lugha ya kibongo niliyokuambia ni pangu pakavutia mchuzi. Wakaulizwa miezi miwili, siku 60, Bwana Mtume jiko lake haliwaki, hana pesa ya kununua chakula, hana akiba ya chakula ndani, mlikuwa mnaishi vipi? Akasema kunna naishu bil aswadaini, tulikuwa tunaishi na vyeusi viwili, tende na maji. Pamoja na hayo, sikiliza Allah anamwambia nini ndani ya suratu Zumar. Allah anamwambia balillaha fa'bud wa kun minash shakirin. Allahu akbar. Balillaha fa'bud wa kun minash shakirin, bali Allah peke yake wewe Muhammad muabudie na uwe miongoni mwa wenye kumshukuru. Huyo ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika Sahihu al-Bukhari hadithi ya Suhaib Ar-Rumi, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kana yaqumu min al-layli hatta tatawarrama qadamah, alikuwa anaamka qiyamu al-layl, anarefusha kisimamo chake, rakaa moja anasoma zaidi ya juzu 4 hadi 5 mpaka nyayo zake zinavimba zinajaa maji. Bibi Aisha akamwambia hawin alaika ya Rasulallah, punguza basi ewe Mtume wa Allah, huna makosa, huna madhambi. Qad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar, Allah amekwisha kufutia madhambi yako yote madogo madogo yaliyokwisha tangulia na utakayokuja kuyatenda. Unajua alikuwa akisema nini? Afala akunu abdan shakura, kwa nini nisiwe mja mwenye shukrani kwa Mola wangu? Niacheni nimtumikie Mola wangu, niacheni nisimame qiyamul layl, niacheni nisimamishe kirefu changu, potelea pote, nyayo zangu zivimbe, magoti yangu yavimbe. Hayo yote natafuta kumshukuru Mola wangu kwa neema mbalimbali alizonipa. Katika Suratul Baqara, ndugu zangu, Allah ametutaka tuwe na tabia ya kumshukuru Allah. Sikiliza aya anasemaje? Fadhkuruni adhkurkum washkuru li, fadhkuruni adhkurkum washkuru li wala takfurun. Fadhkuruni adhkurkum washkuru li wala takfurun.
Fadhkuruni adhkurkum, nikumbukeni nami nitawakumbuka, nitajeni nami nitawataja, nishukuruni na nishukuruni, na wala msinikufuru. Semeni alhamdulillah. Wallahi, hata ukikosa ukasema alhamdulillah, leo nimekosa, Allah anafurahi na anaahidi kukupatia. Na bado hapa kuna aya chungu nzima sijakusomea. Angalia Luqman al-Hakim alikuwa ni mcha Mungu, mja mwema aliyetajwa ndani ya Qur'an, sura nzima imepewa jina lake. Allah anamwambia Luqman amshukuru Mola wake. Walaqad atayna Luqmana alhikmata an ishkur lillah, hakika tumempa Luqman hikma na tukamwambia mshukuru Mola wako. Kisha Allah akasema waman yashkur fa innama yashkuru linafsihi, na atakayeshukuru huyo kashukuru kwa ajili ya nafsi yake, kwa ajili ya maslahi ya nafsi yake, kwa ajili ya manufaa ya nafsi yake. Waman kafara fa inna rabbi ghaniyun hamid, na asiyeshukuru na akakufuru akaya akifahamu wazi ya kuwa Mola wake mlezi ni mkwasi, ni tajiri kweli kweli, hana haja naye, hana haja ya shukrani zake, naye Mola wake mlezi ni mwenye sifa nyingi zilizo nzuri. Katika sura hiyo ya Luqman, Allah anatuambia tumshukuru yeye na wazazi wetu wawili. Akasema nini? Anishkur li waliwalidayka ilayya al-masir. Mwanadamu, nishukuru mimi Mola wako mlezi na washukuru wazazi wako wawili. Natambua, nafahamu, najua wazi ya kuwa kwangu mimi ndiyo kuna marejeo. Kama hili halitoshi, ndugu zangu, Mola wetu, muumba wetu, Mungu wetu anatutaka siku zote, anaturidhia tumshukuru na wala tusimkufuru. Katika Suratu Zumar anasema nini? In takfuru fa inna Allaha ghaniyun ankum. In takfuru fa inna Allaha ghaniyun ankum, ikiwa mtakufuru fahamuni wazi ya kuwa hakika ya Allah ni mkwasi, ni mtoshelezi, amejitosheleza, hana haja na nyinyi. Wala yarda liibadihi al-kufr, na Allah haridhii waja wake kukufuru. Wa in tashkuru yardahu lakum, na ikiwa mtashukuru Allah anaridhia kwenu hilo. Allah anawaridhia muwe na tabia ya kumshukuru na wala msiwe na tabia ya kumkufuru. Wanadamu wote tunatamani hapa hapa tulipo tulicho nacho kiongezeke na tufike mbali zaidi kidunia na kiutajiri na kimali na kineema. Kweli si kweli? Angalieni siri ya mafanikio. Nendeni katika suratu Ibrahim, sikilizeni Allah anasemaje. Allah anasema katika suratu Ibrahim, wa idh ta'adhana rabbukum la in Shakartum la azidannakum, hakika amekwisha tangaza Mola wenu mlezi, hakika amekwisha tangaza Mola wenu mlezi ya kuwa mkinishukuru, mkinishukuru nitakuzidishieni. Ndio maana wanawachuoni wakasema ashukru qaidul mawjud wa saidul mafqud. Shukrani, kumshukuru Allah kutapelekea kuzuia na kuhifadhi kile alichokupa kisikutoke, na kitapelekea kuwinda, kutafuta na kile asichokupa. Wakasema tena ashukru yajlibu almafqud wa yazidu almawjud. Shukrani juu ya Allah, kumshukuru Allah juu ya neema zake mbalimbali huvuta kile usichonacho na hujalia ulichonacho kidumu zaidi na zaidi kisikutoke. Na ndio maana Allah akasema wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum, amekwisha tangaza Mola wenu mlezi ya kuwa mkinishukuru juu ya neema zangu mbalimbali, ziwe ndogo ndogo au kubwa kubwa, basi nami nakuahidini nitakuzidishieni. Wala in kafartum, na ikiwa mtanikufuru na hamtonishukuru, inna adhabi lashadid, basi fahamuni wazi ya kuwa hakika ya adhabu zangu ni kali mno. Walidhalika Amirul Mu'minin Sayyiduna Ali ibn Abi Talib, semeni radhiyallahu anhu, alikuwa anapenda kusema inna ni'mata mawsulatun bishukri, inna ni'mata mawsulatun bishukri, hakika neema alizotupa Allah zinaunganishwa, zimeunganika na shukrani. Washukru yataallaqu bilmazidi, na kuwa na tabia ya kumshukuru Allah juu ya kile alichokupa, kiwe kidogo au kikubwa, basi ujue shukrani hizo zimefungamana na kuongezekewa kwako. Wahuma makrunani, na hivi viwili neema na shukrani ni mapacha. Neema na shukrani ni kurwa na doto. Neema na shukrani ni kitu kimoja. Neema na shukrani ni pete na kidole. Kisha akasema falan yanqati'a almazidu min Allah, ziada ya Allah, Allah hatoacha kutuzidishia zaidi na zaidi, hatta yanqati'a shukru min alabdi, mpaka shukrani za mja zikatike. Allah hatoacha kutuzidishia zaidi na zaidi mpaka mja yeye ndiye akate na aache kumshukuru Allah. Katika Sahihu Muslim, sikilizeni waumini wa kweli. Waumini wa kweli wako wangapi? Masjidun Nur kwa Sheikh Shakur, mkono juu. Masjidur Rahman, haya Masjidur Rahman, waumini wa kweli mko wangapi? Hebu angalieni Sheikh wenu Sheikh Shakur, naye kanyanyua na mimi nimenyanyua. Sote insha Allah ni waumini wa kweli, sawa. Allah anasema katika, Bwana Mtume anasema katika Sahihu Muslim, ajaban li amri lmu'min, maajabu yaliyoje juu ya mambo ya mu'min. Inna amrahu kullahu khairun, hakika mu'min mambo yake yote ni ya kheri. Walaysa dhalika illa lilmu'min, na hayo hayapati illa mu'min tu.
In asabathu sarra'u shakar fakana khairan lah, muumini akipatwa na matatizo, muumini akipatwa na shida, muumini akipatwa na mabalaa, muumini akipatwa na madhara, muumini akipatwa na dhiki, shakar, anamshukuru Mola wake, fakana khairan lah, na hilo likawa ni kheri kwake. Wa in asabathu dharra'u, na muumini akipatwa, muumini narekebisha, in asabathu sarra'u shakar, muumini akipatwa na kheri, muumini akipatwa na furaha, muumini akipatwa na neema, muumini akipatwa na jambo lolote zuri, shakar, humshukuru Mola wake, fakana khairan lah, na hilo likawa ni kheri kwake. Wa in asabathu dharra'u, na muumini akipatwa na matatizo, akipatwa na mabalaa, akipatwa na shari, akapatwa na madhara, akipatwa na dhiki, fasabar, akawa ni mwenye kufanya subira, fakana khairan lah, kufanya kwake subira baada ya kupata matatizo, basi hilo kwake ni kheri pia. Umeona muumini he? Muumini akipata anamshukuru Mola wake na ni kheri kwake kushukuru. Muumini akipata tabu na shida anamshukuru Mola wake na inakuwa ni kheri kwake katika kushukuru. Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Ali Imran amewaahidi waja wake wenye kumshukuru malipo mbalimbali. Anasemaje? Tena ni aya mbili tofauti katika sura moja. Aya ya kwanza inasema katika suratu Ali Imran, Allah anasema wasanajzi shakirin, wasanajzi shakirin, na nitawalipa malipo kamili, malipo stahiki wale wenye tabia ya kunishukuru. Akasema tena katika aya nyingine, wasayajzi llahu shakirin, na Allah atakuja kuwalipa wenye tabia ya kushukuru. Kuwa na tabia ya kushukuru, ndugu yangu, hata ukipata buku jelo shukuru. Buku jelo mnajua ni shilingi ngapi kwani? 1500. Shukuru. Kuna mwenzako hajapata hata sumni, hata franga moja hajapata. Na ili upate kumshukuru Mola wako vizuri, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametupa maelekezo yafuatayo katika Sahihu Muslim hadithi nambari 2963. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasemaje? Sikiliza hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, undhuru undhuru ila man huwa asfala minkum, siku zote mkitaka kushukuru neema za Mola wenu, tazameni yule aliyekuwa chini yenu, mtazameni yule mliyemzidi kwa kipato, kwa pesa, kwa neema, kwa utajiri, kwa siha na afya, kwa kila kitu. Tazameni waliokuwa chini yenu. Wala tandhuru ila man huwa fawqakum, na wala msiwe na tabia ya kumtazama aliye juu yenu. Fahuwa ajdaru alla tazdaru ni'mat Allah, mkiwa na tabia ya kutazama aliyekuzidi tu, aliyekuwa juu yako tu, hilo litawapelekea nyinyi kutoweza kushukuru juu ya neema mbalimbali alizokujalieni Mola wenu mlezi Allah subhanahu wa ta'ala. Mwisho kabisa, ndugu zangu, Allah anatujua, anatujua hatujui? Katika Suratul Mulk anasema ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir, hivi hamjui yule aliyemuumba yeye mwenyewe? Allah anatujua baadhi yetu tukiomba sana neema za mali tunaweza kuharibikiwa. Kulikuwa na sahaba anaitwa Thalabatu ibn al-Hatib. Jumhuru al-mufassirin, jopo la wafasiri wa Quran al-mufassirun, wanasema aya katika suratu Tauba ilishuka inamhusu Thalaba ibn al-Hatib. Lakini cha kushangaza jumhuru al-muhaddithin, jopo la maulama wa hadith almuhaddithun wanasema hapana, kisa hiki hakimuhusu Thalaba. Naam, hii ndio tofauti baina ya Tanzania na Burundi. Shekhe yule anataka ruhusa ya kutoka, muda wote kanyanyua mkono. Mimi mtoto wa Dar es Salaam, jiji la gharama, kigai kishapamba moto, simoni mtu hapa. Mpaka Sheikh Ibrahim Juma kanaambia kuna mtu anakuomba idhini ya kutoka. Sheikh Songoro, haya kwetu yapo. Dar es Salaam jiji la gharama, haliishi kuhamahama, watu wake hawaishi lawama, huli sharti kwa kulalama. Ukishindwa Dar es Salaam utahama, na kama huamini muulize mama, na dalili zote za Dar es Salaam ni dalili za kiyama. Nikaongeza moja, nikasema na ndio maana serikali ilipoligundua hilo kwamba Dar es Salaam pana dalili za kiyama, ikanyuti, ikaskuti, ikahamia Dodoma. Mtu anatoka tu tena, shekhe msimamishe, Waislamu sitoke, watu wanatoka tu. Na hili nakupeni kisa kilichonikuta 2013, mara yangu ya kwanza kutia mguu wangu Bujumbura. Nilipoalikwa kwanza nimeuliza mara mbili mbili, hakuna vita huko? 2013 hiyo. Nikaambiwa kuna vita, Waislamu wanakutaka kule. Tukatawakkal ala Allah, tukaja. Moja ya masiku sikumbuki barabara ya ngapi, 2013 mpaka leo 25, miaka mingapi? 2011. Ndugu yangu ananikumbusha sema ni 2011, sio 13. Haya ni mwaka 2011. Kuna tukio limenikuta hapa hapa Burundi, na nimewahadithia Watanzania kule mbavu hawana msikitini. Kumbukeni ya kuwa 2011 ndo mara yetu ya kwanza kuja Burundi, na ndio mwaliko wa kwanza tulioupokea, na waliotualika ndugu yangu Khalid na jamaa zake, tukawauliza mara mbili mbili, pako shwari, hamna vita? Wabongo sisi bana waoga, sema tujua hajawahi kutukuta, na insha Allah hayatotukuta, semeni amin. Na nyinyi Allah endelee kukupeni amani na utulivu, semeni amin. Basi tumesoma dua nyingi, tumetoka na gari tena. Tulipofika hapa sikumbuki barabara ya ngapi, 2011. Mbele yangu safu ya kwanza alikaa mwanajeshi, sijui mavazi yenu haya ni jeshi au ni polisi wa kawaida, na kashika mtutu. Alikuwa jeshi, nimeona mavazi ya kijeshi yale. Kakaa safu ya kwanza. Muhadhara umeanza, katia bunduki lake chini. Mimi mtoto wa Dar es Salaam, bunduki live live sijawahi kuona. Napiga dua nasema huyu mbona haondoki, anataka nini huyu mwanajeshi? Khalid kaniambia pako shwari, mbona sasa nasubiriwa na mwanajeshi? Sasa bwana, katikati ya muhadhara kanifanyia hivi. Niko na tayari. Tayari mtoto wa Dar es Salaam nimekwisha kuchi na hii. Wenzangu wakaniambia nakuomba ruhusa kutoka. Nikasema subhanallah. Nikamwambia hivi bana, alhamdulillah, kimoyo moyo, baba nenda, baba nenda, sitaki kukuona mbele yangu.
Na leo tena ndani ya Masjidur Rahman, barabara ya 17 kwa Sheikh Shakur, mtu Buyenzi wa maadraka mabuyenzi, mtu anaomba anasema Sheikh muda wote hatoki mpaka nimruhusu. Adabu ya hali ya juu. Mwaka 2011 niliwaeleza Waislamu hilo, lingine nikawaambia watu wa Buyenzi, Allah akitajwa msikiti mzima jalla jalalu, da, yani inanigusa hatari Sheikh. Ikabasiwa wabongo mnauchubua, mnamchubulia mpaka Allah. Hayajatajwa Mtume Muhammad, kimya. Na asichokupa kija haraka kwako, kuwa na tabia ya kumshukuru Mola wako juu ya neema zake mbalimbali. Pale nilipopatia ni taufiki ya Rahman, na pale nilipokosea au nikatereza au nikachapia na nikaacha ushahidi mwingi, ushahidi kede kede, kem kem, aya chungu nzima, hadithi chungu nzima zinazozungumzia umuhimu wa mtu kuwa na tabia ya kumshukuru Mola wake na kushukuru neema za Mola wake. Lakini kutokana na muda, na leo ni siku ya Ashura, na Allah ametujalia kufunga Ashura tukiwa ndani ya Buyenzi wa maadraka mabuyenzi, na taimu zinakaribia. Mimi niseme subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tika mpaka tukakosa pumzi, na Mwenyezi Mungu amemsaidia akarudi siku ya leo. Shekhe wangu Shekhe Nuruddin Kishki, huyu bwana unamwona hapa, mheshimiwa, familia, viongozi ambao wanahusika na msikiti huu wamemuomba kuja kuwawakilisha, aje kukupokeeni, akuoneni na aje kwenye darasa lenu. Ndio kafika, na hivyo tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amlipe kila la kheri na familia ilipe kila la kheri. Hawapo hapa lakini wamemwakilisha. Alafu kuna mtu pale mbele ya mlango yuko na kilemba anaitwa Lule. Yule pale toka dhuhuri alikataa kutoka msikitini, anasubiri darasa lako.
Anahisi atakosa fasi yake.
Ehe, amebaki toka dhuhuri pamoja na ule Sheikh Omar yuko pale, ule kipofu. Shekhe Lule ameniambia hivi, shekhe, ni ujumbe ninakupa. Shekhe akitoka, kwa sababu watu wengi wana miguu, mimi sina, nataka tu mkono wake tu anisabai nisikie fahari.
Mashaallah.
Hilo ni moja, sawa. Kabla kumrudishia maiki Sheikh Zuberi, mana njoo njoo, msabai shekhe, mpe mkono. Kila siku huu shekhe ananikera kukuzungumzia na kusema Afrika Mashariki na Kati hakuna shekhe wa kumshinda Sheikh Nuruddin Kishki. Kila siku yule bwana anaitwa Mana, kila siku. Sawa? Narudisha maiki kwa Sheikh Zuberi.
Kila siku tunamwambia shekhe wetu, pamoja na kuwa kuna midomo michafu michafu ambayo ilitangulia tangulia, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu ilizimika baada ya kuwa walihisi kwamba wanaweza wakamzimisha Shekhe Nuru, lakini wakajikuta wao ndo wamezimika. Hivi kuna kakundi mnasikiaga salafia tena? Kuna kakundi mnasikiaga salafia tena? Takbir. Walidhani kwamba wao watamzimisha Shekhe Nuru, sasa wamezimika wao. Jamani, kila kitu ni Mwenyezi Mungu ndo amekipanga, tukiache hivyo kilivyo. Kwa hiyo nafikiri shekhe wetu dalili ya kuonesha kwamba ana mapenzi makubwa sana na nchi ya Burundi. Hii ni mara ya tatu kwa kweli, na bado ana hamu ya kuendelea kuishi Burundi.
Uje usimalize.
Mpaka kuna baadhi ya watu walishahisi shekhe, huko una jiko. Maskini ya Mungu, ni mapenzi, lakini iko siku tutampa. Semeni inshallah. Na muraja wako Sheikh Said, furahi sana mashallah. Sasa shekhe ana jambo kubwa ambalo ndiyo sababu ya safari yake, pamoja na kuwa imeonekana shekhe aje mapema afanye ziara ya dawa. Nakumbuka kwamba kuna jambo lililotangazwa katika Musabaka mkuu ambao uliofanyika Dar es Salaam, musabaka mkuu wa Qur'ani, mnaujua kwamba imekuwa ni musabaka wa kwanza. Mimi siwezi kusema kama ni Afrika hivi sasa, ni duniani. Waislamu, kuna musabaka mlishaona mkubwa zaidi ya ule wa Dar es Salaam?
Hakuna.
Chukua Maimarati, chukua Saudia, sijawahi. Tuzungumze ukweli jamani, sio sema na huyu jamaa anafagilia sana huyu. Asifagilii, naongea ukweli, si ndio hivyo? Kwa hiyo alilitangaza jambo la kusema kwamba baada ya kuwa Tanzania wana kawaida ya kuwaoza vijana 100 kila mwaka, na siku walipotualika kwenye ndoa 100, Sheikh Nuru akasimama na kutangaza ya kwamba tunatarajia hizi ndoa 100 ziende nje ya nchi. Sikumlazia damu ustazi, nilimwambia ustazi, nataka hiyo njia nchi iwe ni Burundi.
Takbir!
Wallahi kuwaozesha. Wallahi ndugu zangu, kwa mapenzi ambayo shekhe anaiangazia Burundi ni jambo ambalo hakulipinga. Aliniambia shekhe, muombe Mwenyezi Mungu dua, na alhamdulillah zimeingia ndoa 100 kuwaozesha mabachela shekhe na mabachalati. Ndoa 100 zitakazofanyika siku ya Jumapili tariki 13 katika Mize Viva, kwa sasa ni Safi Garden, lakini tunakufahamisheni, hatukukuarifuni. Msiji kusema tuliambiwa mkaenda kuja huko. Msiende kusema tuliambiwa mkaja huko. Ila ukipewa kadi utakuja, kwa sababu chukua ndoa 100 wana familia zao wao, tutawaweka wapeo watu. Kwa hiyo tuwaombe dua wallahi, na Mwenyezi Mungu ambariki shekhe pamoja na ndugu yake Al-Ahdali na familia yake nzima kwa ujumla, na Al-Hikma Foundation. Mwenyezi Mungu azidi kuifanya kuwa juu inshallah siku zote. Semeni amina kwa nguvu Waislamu. Hivyo basi ndio akaona kwamba aje mapema kufanya zoezi hili la dawa kabla ya hizo ndoa 11. Ndio sababu ya shekhe kuwa hapa. Kwa haraka haraka nizitaje ratiba, nazitaja tu zote inshallah, kwa sababu kuna watu wanahifadhi na wana haja ya kumfuata shekhe siku zote. Nadhani kwamba leo ni tariki ngapi mashekhe? Tarehe 6, tarehe 5. Kwa hiyo kesho tariki 5, tariki 6 shekhe atakuwa NINSP. Kutakuwa muhadhara pale, lakini muhadhara wa pale ni kadi. Yule ambaye hakupata kadi amswalie Mtume, amshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu pale ule ukumbi unapokea watu 600 mpaka 700. Kwa hiyo ikaonekana zitolewe kadi kwa minajili ya kufanya nini? Ya kudhibiti maeneo. Kwa hiyo shekhe atakuwa pale na muhadhara kuanzia saa 2 mpaka nyakati za saa 6. Na insha Allah Mwenyezi Mungu akipenda, baada al-maghribi atakuwa na darsa katika Masjidul Fathi ambayo inapatikana barabara ya 6 namba 60 50 60 50 53. Kesho Mungu akipenda shekhe atakuwa Masjidul Fathi baada al-maghribi, barabara ya 6 namba 53. Tariki 7 siku ya Ijumaa tatu tulikuwa tumempangia shekhe kuwa na darsa baada al-asri Masjidul Jami', masjidi almarhumu, Mwenyezi Mungu amrehemu shekhe wetu mpendwa na amuingize peponi shekhe wetu Shekhe Yusuf Mahmud, ambayo ndio masjidi kubwa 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 hata tuseme kwa mustawa wa Burundi, kwa sababu ndio masjidi kubwa ilianza, nadhani wazee wetu wanalijua hilo, ndio msikiti wa kwanza. Kwa hiyo tulikuwa tumempangia darasa pale, lakini kuna mageuzi. Hili darasa tulikuwa tumelipanga la shekhe pale litakuwa jabe kwa masjidi ya Al-Hikma ya Ismail Gogos baada al-maghribi Ijumaa tatu. Tumeelewana? Ijumaa tatu. Kwa wale ambao walikuwa wanaona ratiba ilikuwa ni darsa Masjidul Jami'. Kwa hiyo badala ya Masjidul Jami' ili darsa litakuwa baada al-maghribi wapi? Jabe Masjidu Al-Hikma ya Ismail Gogos. Badala yake Tukachukua Ijumaa insha Allah ijayo, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atakapotupa uhai, Sheikh atakuwa Masjidul Jami', masjid ya Sheikh Yusufu Mahmud, Mungu amrehemu. Insha Allah. Sheikh, siwezi kukukosea Sheikh Saidi. Itakuwa ni khutba ya Ijumaa. Sheikh atahutubu katika Masjidul Jami' barabara 13, Mungu akipenda, Ijumaa hii ambayo inayokuja. Kwa hiyo ningeomba tuishie tu katika ratiba, tuishie hapo ili msisahau. Zingine tutakwenda tunazitaja kadiri itakavyokuwa. Kwa kweli tunaomba kwamba mumpe ruhusa shekhe, kwa sababu nyote mnajua kama leo ni siku ya Ashura, nyi wenyewe mna haja ya kwenda kufuturu, shekhe mwenyewe ana haja ya kufuturu, kwanza amechoka kwa kweli.
Rahmatullahi barakatuh. Msafara wetu tuko takriban watu wanane. Tuko watu wanane. Mimi wa kwanza, ananifuatia kuliani kwangu ni Sheikh Isa Al-Mazrui, ni shekhe wetu, kiongozi wetu, tumetoka naye Dar es Salaam kwa mara ya kwanza. Anayefuatia anaitwa Ghalib, ni msaidizi wangu. Anayefuatia anaitwa Khalid, yeye ndiye aliyetuendesha mpaka tumefika hapa. Anayefuatia ni Sheikh Hassan kutoka Kenya. Lakini pia tuna makameraman mmoja, tunaye kijana wa shekhe wetu Sheikh Yusuf Abdi Abdul Ghaffar, na mwingine ni Ramadhani mcha Mungu, lakini na mwingine ripota wetu anaitwa Khalid. Kwa jumla tumekuja watu wa aina 8. Hawa sita wamekuja kwa gari, mimi na shekhe hapa tumekuja kwa ndege. Ndio wageni wenu, tutakuwa na nyinyi hapa mpaka tarehe 13 ndoa atakapomalizika salama kwa idhini ya Allah. Tarehe 14 tutarejea nyumbani insha Allah. Shukran. Nani? Abdullahi mwana wa Maalim Mashi. Tunawabadilisha vijana. Safari amekuja mtangazaji mwingine mahiri kama Mashi. Mashi alikuja mwaka jana, mwaka huu tumebadilisha kidogo, amekuja Khalid. Shukran, barakallahu fikum.
هذه الحكمة نور وبنا وبه الله يسوق المننا، صرح من تقوى وأساس صار لمن آواهم وطنا. هذه الحكمة نور وبنا وبه الله يسوق المننا، صرح من تقوى وأساس صار لمن آواهم وطنا. بسم الله يبارك سعيا، خطوا صدق فطاب المحيا، في الحكمة وبدار سلام خير أشرق من تنزانيا. تروي ظمآنا وقلوبا وتفرج كالغيث كروبا، تصلح بين الناس وتبني بالخيرات عرا ودروبا. هذه الحكمة نور وبنا وبه الله يسوق المننا، صرح من تقوى وأساس صار لمن آواهم وطنا. هذه الحكمة نور وبنا وبه الله يسوق المننا، صرح من تقوى وأساس صار لمن آواهم وطنا.
Kutokana na maombi na ushauri wa wadau wa Kishki TV duniani kote ya kuomba kuichangia Kishki Online TV ili nao wapate kheri zinazotokana na kazi hii, sasa milango ipo wazi kwako Muislamu popote pale ulipo. Unaweza kuichangia Kishki TV kwa kutoa sadaka yako.